Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Bana, hawa ni mashabiki wa Yanga ambao wamekuja Benjamin Mkapa kutazama gemu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini mchezo wa pili kwa Yanga. Baada ya kupoteza Yanga dhidi ya US Monastir, anakuja kujiuliza nyumbani.
Ndio.
Vipi za wangu? Mbona umechanganyikiwa mapema kabla hata matokeo yenyewe?
Bwana, huu ni mtoko wa Kikongo Kongo. Wanasema ni mtoko wa Super Sunday. Ya, nimekuja Super Sunday zaidi. Kimuuliza Ali Kamwe atakwambia ni Super Sunday. Baada ya kukimbia jogging ndani ya wiki nzima, leo tumekuja ki Super Sunday.
Mbona kiatu mkononi tena?
Ni matokeo muhimu baada ya ushangiliaji, baada ya kupita pita huko, kwa sababu nimetoka mguu kutoka hapa, nimetokea Vijibweni huko ya mguu mpaka nimefika hapa. Ya, kwa hali halisi ndo kama hivi mnavyoona kiatu changu.
Shehe wangu, nani ambaye amekudesign hiki?
Designer ni mimi mwenyewe. Ya, designer ni mimi mwenyewe baada ya kulala usiku na kuona kwamba siku ya leo nitakutana na matokeo ya goli 3. Sawa eh? Ni kama basi nitoke mtoko wa kipekee ambao hautakuwa na aibu yoyote. Hata wakati natoka nitatoka kwa kuvimba hivi hivi.
Matokeo yakiwa rafiki, asipokuwa rafiki
Ni rafiki kwangu na ni rafiki kwa wote. Na yatakuwa ni sadaka pia kwa watani wetu ambao hali halisi milioni 15 zao tunalipia kwanza, tunalipia deni la kwao la jana.
Milioni 15
Pili kwanza tunalipia kwani hawajachukua hizo hela kwa mama, kwa sababu mama kajitoa kwa ajili yao. Wao wameshindwa kuichukua pesa ambayo mama ni dharau. Kwa hiyo tunawafutia hilo deni la dharau kwa mama, alafu pia wamezalisha nchi pia.
na wameizalilisha nchi.
Kwa hiyo sisi tunawafutia makosa yote, tumekuja kuwasafishia leo.